Mi naweza ambia Dan hakuna kitu ingine tena yenye tutaendelea na yeye, akae na maisha yake, pia mi nikae na yangu. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Liz, Elizabeth Atieno.
Wewe ni Mjaluo kutoka wapi?
Siaya Country.
Uko na miaka ngapi?
Sahii niko na 22.
Uko na 22 years. Ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, nilikuinbox juu nilikuwa single, nilikuwa nataka mtu mwenye ako serious na life. Yeah.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejionea tena beautiful lady, alinbox maze ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majamaa bado, tukaamua tuchape na yeye show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Liz, Elizabeth Atieno.
Unaitwa Elizabeth Atieno. Wewe Atieno, wewe ni Mjaluo?
Yeah, mi ni Mjaluo.
Wewe ni Mjaka. Wewe ni Mjaluo kutoka wapi?
Siaya Country.
Ai, Siaya County ama country ama county?
County.
County. So wewe ni msee wa Siaya, wewe ni demu wa Siaya. Ehe, so Elizabeth, uko na miaka ngapi?
Sahii niko na 22.
Uko na 22 years. Ehe. Hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, nilikuinbox juu nilikuwa single, nilikuwa nataka mtu mwenye ako serious na life. Yeah.
So uko single unataka mtu
Yeah, mwenye ako serious.
mwenye ako serious na life. So Eliza, umesema uko 22, si ndio? Do you have maybe a kid?
Yes, I have.
Uko na mtoto kijana ama msichana?
A girl.
A girl. Ako na miaka ngapi?
Ako na 4 years.
Ako na 4 years. Ehe. So nyumba saizi hapa Nairobi unakaa wapi?
Nimekaa niko Githurai.
Wewe ni msee wa Githu. 44, 45.
5.
45. Sasa uko na mtoto hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Mtoto ako ushago.
Ako ushago. Do you still maybe communicate na baby daddy?
Z.
Amuongeangi? Na mtoto nani anashughulikianga?
Mam.
Mamu ndiye anashughulikia. Ehe. Githu unafanyanga nini?
Ni kuhustle tu. Yeah.
Oh, Githurai unachapa hustle. Ehe. So fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, nilikuinbox juu niko single but nilikuwa nataka mtu. Yeah.
Oh, uko single unataka mtu. Ehe. Fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Okay, kenye ilifanyika, nilikuwa na mtu, lakini mtu mwenye nilikuwa nayo, yani like alikuwa na family but hakuwa amenishow. Baadaye nikakuja nikarealize huyu ako na familia yake, then nikasema tu acha tu nijitolee. Yeah.
Ehe, so alikuwa na familia na hakukuambia?
Hakuniambia anything. Yeah.
Alikuwa baby daddy ama ni mwingine?
Ah, ni mwingine tu. Yeah.
So umekuwa single maybe for how long?
Like saa hii niko na 3 months.
3 months. So hujakaa sana.
Sijakaa. Yeah.
Sasa huyo mwenye nini alikuwa Nairobi ama nyumbani?
Ako na huyo kijana
Mwenye alikwambia, mwenye mlikuwa naye but hakuambia kuna uko na mtu ako na nini?
Ako Nairobi. Yeah.
Like ulijua aje ako na nini?
Okay, kuna there is time yenye nilimcall, after kumcall then akareceive akaniambia niongoje kwanza, nikaongoja, akaniambia ati atanicall back, hakunicall back. Baadaye nikakuja nikamcall, ni mama ndio, sijui ni mama sijui ni dem, like ni yeye ndiye alireceive phone. Akaniambia ati ni aje, pia mi nikamjibu tu vizuri, akaniambia ati huyu Dan ni bwanangu. Yeah.
Hiyo time ukimpigia na Dan venye ulimuuliza akajibu aje?
Dan, just imagine sijaongea na Dan almost, yani venye nilisikia hivyo nilikuwa nasikia uchungu hadi nikamblock. Ni ngumu sana hata tu hatuongeangi. Yeah.
Wow. So ulifanywa ile kitu na ulijuaje ni bibi yake?
Yani like nilikuwa nimejua tu juu kuna somebody beshte wake alikuja akaniambia, "Aki Liz, uko kwa shida." Nikamwambia aje, ni kwa mbona? Akaniambia just imagine Dan anakudanganya ati amekupenda lakini Dan ako na bibi. Nikamwambia tu it's okay, lakini yeye hajaniambia ukweli.
So kutoka hiyo time hamjai ongea?
Hatujaiongea na Dan, lakini penye nasikianga tu rumors watu wakisema ati bado amenipenda, lakini zi.
Yeah.
Unasikia Kadurmas bado anakupenda. Haki Dan. Dan kenye unifanyia Liz. Eh? Sasa fanya hivi Liz, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay. Mi nataka mtu, okay, nataka mtu mtall, God fearing, mtu mwenye amejua, yani tukianza life anajua life ni nini. Yeah. Hivyo tu.
Hivyo tu. So bora akuwe mtall na anajua life ni nini.
Yeah.
Hakuna kitu ingine.
Ingine ni like tukipatana tukue pamoja, nothing like cheating. Yeah.
So hutaki kuchitiwa.
Yeah. Sitaki ku break heart.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Eliza anasema kama uko hapo nje umeona Eliza ameweza na uko single unataka ni connect na Eliza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Eliza ako sawa, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So Eliza, maybe any last word?
Okay. Sina.
Hauna?
Yeah.
Ehe. Ambia Dan kitu moja. Haya, umesema wanasema Dan anakupenda bado.
Yeah, anasema ati amenipenda lakini
Nani mwenye anakuambia maybe?
Ni mabeshte. Yeah.
Haya, hebu ambia Dan kitu moja.
Okay, mi naweza ambia Dan ati mi nisha move on na yeye, hakuna kitu ingine tena yenye tutaendelea na yeye. Akae na maisha yake pia mi nikae na yangu. Yeah.
So akae na maisha yake, wewe ukae na yako.
Yeah.
Na baby daddy alikuwa wa nyumbani ushago ama hapa Nairobi?
Alikuwa ushago lakini siwezi sema ati anakuanga juu like hata tuliachana kama bado hata sijazaa. Yeah, sasa sijui penye anakuanga, siwezi sema. Yeah.
So mtoto ajai na ashaiona mtoto kutoka uzae?
Ajai muona, ajai muona. Nikiwanga Nairobi ndio wananipigia simu wananiambia ati anataka mtoto, lakini the reality yeye haezi ni call, haezi niambia anything. Lakini nikiwa huku nasikia ati anataka mtoto, alikujia mtoto. Yeah.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Eliza anasema kama uko hapo nje unataka nimconnect na yeye, mpea namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow mazee. Thanks for watching. Tunawapenda sana.